Ambalo lipo kama alipo kweli linakuja. Kwangu mimi nasema Aishi sasa hivi wana Simba wengi hawana imani naye. Yaani hilo yani alipingiki. Na imani kaipoteza yeye mwenyewe. Imani watu wenyewe kwenda mpaka watu wanasema mtaani, wale mtaani kama sasa ni duka, kama kawa hivi, ina maana kuna vitu watu yeye mwenyewe wanamfuatilia bila yeye kujua. Hii kwa mfano ukipewa ongo, ongo haina siri. Anayekupa ongo ni hawa hawa watu wanakupa ongo. Wale wale watu kuna mmoja atamsimulia, yule mtu akimsimulia naye atasimulia watu wengine. Kwa hiyo ndio maana hivi imani na Simba jamaa hivi watu hawana. Ndio maana hivi ukisikia golini yuko Aishi Manula, mechi yoyote hata kinafiki, mashabiki wa Simba nje wanatetemeka. Wanajua muda wote shughuli zifanyeni inaharibika. Kwa hiyo watu wengi wa imani na Ayubu ndio kipa namba moja wa Simba sasa hivi.
Kwa hiyo namba 2, namba 3.
Aishi Manula. Ndio mdogo wangu hapo.
Taarifa zinasema kwamba klabu ya zamani ambayo ilitumikia zamani kabla ya kujiunga na wekundu wa Msimbazi ni Azam FC, lakini pia wanatajwa watani wenu Young Africans, lakini kuna klabu kutoka Morocco nayo pia inazungumzwa ipo, lakini pia South Africa kunatajwa pia.
Ndio.
Naamini ya kwamba ni muda sahihi ambao Aishi Manula anatakiwa atoke ndani ya Simba akatafute changamoto sehemu nyingine, kutokana na hapa kuonekana kwa sasa anakosa namba na imani imepungua kutoka kwa mashabiki wa Simba.
Kila kitu kina mwisho wake. Inafika wakati kama mwisho umefika inabidi atoke aende sehemu nyingine. Ikifika wakati mashabiki wanakuwa hawana imani na wewe, lazima uelewe. Juma Kaseja watu ilifika ikawa hawana imani naye. Akaenda kamia ya Africans, akaenda masi huko si wapi, akaenda siku wapi. Ina maana akishafika stage watu wanakosa imani na wewe golini. Ina maana sasa pale inabidi utoke utafute sehemu nyingine. Kwa sababu utapokaa golini unaweza ukafunga goli la halali kabisa la move. Watu wakasema wewe yale duka tayari kishachukua hela. Wewe ina maana sasa hivi wapenzi wa Simba na wadau wa Simba na wanachama wa Simba wengi hawana imani ya Aishi Manula.
Na kwa upande wake wewe, kwa sababu ni mashabiki na ni mashabiki na mwanachama pia.
Yeye anatakiwa sasa hivi atafute, mimi upande wangu atafute sehemu nyingine ya kwenda. Mpaka imefikia stage watu wanakosa furaha na wewe. Ina maana atafuta changamoto nyingine ya kwenda sehemu nyingine. Yeye mwenyewe ndo alitafuta hii, yeye mwenyewe ndo anayesababisha hii. Watu walikuwa wanakubali Aishi Manula golini pale akikaa watu wengi wanafurahia, watu wengi akaja Manula, wengi wanakuwa wanakosa furaha.
Kwa upande wako una imani naye?
Mimi kwangu mimi Aishi Manula kweli kwa sasa hivi kutoka ile game ya na Prison. Imani kidogo ime kwangu imepungua.
Imepungua.
Imepungua. Sababu ile game na Prison watu wengi iliwauma sana. Watu wengi ile game na Prison ilifanya watu wasikitike sana. Goli ambayo alofungwa Aishi Manula sema goli hata wewe Bato TV ukikaa golini pale goli kama ile huwezi kufungwa au mimi au mtu yote kama hawezi kufungwa. Kwa hiyo ina maana watu shajua kama wewe ni duka. Kama ni duka basi
Kama mumtaki rafiki yangu. Mashabiki kama mumtaki.
ndio sasa ndio mwisho ushafika. Wewe Ayubu pale golini pale mtoto wa Kimoroko akikaa katulia anataka mipira yote inatakiwa hata ongo pale huwezi kumpa ongo. Kwa hiyo sasa imani na Aishi Manula tayari ishapungua. Wana Simba wengi imani naye sasa hawana.
Michezo hii ya kimataifa iliyobakia, endapo akipewa nafasi ya kuanza mtakuwa na mashaka.
Sasa game kama juzi ya Ijumaa na National Golini akaima Manula mama yangu pale uwanjani pale.
Lakini mlikuwa mnamwamini ndio kwa golikipa tegemezi ndani ya klabu ya Simba.
Tulikuwa tunamwamini, imani kaiondoa yeye mwenyewe.
Huoni kama imani hiyo anaweza akawa kairejesha kutokana na mazoezi ambayo ameyafanya?
Haiwezi kurejesha, mipango ni mipango tu. Unajua ukishakuwa mipango lini maokoto sio jambo dogo. Maokoto ni jambo zito sana. Shehe, yaani ukishaingia katika masuala ya maokoto tu, imani tena na watu inaondoka. Hiyo hatuna imani naye. Hata hii game na National. Tunaona bidhaa ni Benchika. Wewe pale golini lazima aanze Ayubu.
Una imani gani bwana? Kiwango labda alikuwa kiko vizuri kwa siku hiyo, labda mchezo ulikuwa mbaya.
Dunia pesa. Dunia pesa. Watu wanafungua maduka, dunia pesa. Watu wanabadilika, wanatembea magari makubwa, dunia fedha. Kwa hiyo watu washajua huyu sasa watu hawana imani. Hata game na hii kwa mfano Benchika akisema ampe nafasi yeye, au tuje tufunge, itakuwa maneno yatakuwa mengi sana.
Ayubu Lakred ndani ya wekundu wa Msimbazi, mmoja kati ya golikipa ambaye kwa muda mfupi ameweza kuweka imani kubwa kwa mashabiki wa Simba.
Ya, Tanzania one namba moja wewe.
Unaamini ya kwamba Ayubu Lakred sasa ni muda wa kupewa mikoba ndani ya Simba na kuaminiwa kuwa?
Nakwambiaje sasa hivi kipa namba moja wa Simba hivi lazima atakuwa Ayubu. Yeye ndio apewe mikoba yote, yeye ndo akae golini. Golini kwa vizuri, anadaka vizuri, hana wasiwasi, hana pressure, anajua kuzuia mali pressure na watu. Kwa hiyo kwangu mimi lazima aanze Ayubu golini.
Kwa hiyo Ayubu sio duka.
Huyo ndo namba moja wa Simba.
Ayubu sio duka. Hivi Ayubu ya mipango utambasta ngapi? Mipango sio kumpa Ayubu. Ayubu kaja kufanya kazi hapa Tanzania. Kwa hiyo mimi kwangu mimi na wapenzi wa Simba, kila mtu anataka golini pale aanze Ayubu siku ya Ijumaa.
Sije wewe akaja akafungwa mechi ngapi mkasema duka?
Afungwi yule yuko vizuri, afungwe ovyo ovyo, yuko hata akifungwa kwa bahati mbaya. Golini yuko serious, tunamuona. Golini anapambana na uwezo mkubwa, yuko serious. Kama akifungwa atafungwa tu bahati mbaya. Yuko kwa mimi golini atakuwa aanze Ayubu pale ndio aanze. Kwa sasa hivi sio tu kwenye mechi na national, hata mechi za ligi, mechi za zote zile. Sasa hivi Ayubu ndio atakuwa apewe nafasi, sababu ni kipa ambaye anajituma, ni kipa ambaye yuko vizuri, ni kipa ambaye namba moja sasa hivi.
Hata mechi za ligi.
Mimi kwa mimi sina shaka na Ayubu.
Hivi kama anawekwa Ali Salim pamoja na Aishi Manula, yupi ambaye mna imani naye?
Alisema ibidi aanze.
Ha?
Ibidi aanze Alislim.
Alo bwana.
Mimi nakwambia shehe, Alislim lazima aanze.
Yaani ndio utu umepotea, yani imani imepotea kiasi.
Imani inapotea kutokana na mwenyewe, imani unaweza ukaipoteza. Imani kaiondoa yeye mwenyewe. Maana wana Simba wengi hawana imani naye. Aishi alikuwa mzuri. Kwa sasa hivi watu wengi akaa golini. Kuna game moja alikaa juzi hapa golini. Nilikuwa siku moja banaumiza. Wale mama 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 mama, sasa hivi bado linaungua. Kwa hiyo sasa imani na mashabiki yeye mwenyewe ndio kaiondoa. Kwa sasa tunataka tuanze golini, Ayubu ndio awe kipa namba moja sasa.
Bwana, shukrani.
Asante.